To my channel. And also press this bell icon.
Ngoja nikwambie kitu. Kama isingekuwa makosa ya waamuzi, Yanga angefungwa mara nyingi pia na Simba.
Kama
Isingekuwa makosa ya waamuzi, Yanga angefungwa pia mara nyingi na Simba. Ila kinachosababisha Simba asimfunge Yanga kwenye miaka hivi karibuni ni kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Mimi nitakutajia tu mechi. Unakumbuka mechi ambayo ilichezwa Zanzibar msimu huu? Mechi ya ligi.
Mechi ya ligi.
Simba kafunga bao likakataliwa. Bodi ya ligi akasema ile ilikuwa bao. Kwa mfano Simba angepata lile bao, mwamuzi angetafsiri vizuri sheria, Simba angekuwa anashinda ile mechi. Sawa. Kuna mechi ile ambayo Yanga anashinda bao 1-0. Kibu Denis anacheza madhambi kwenye box na Ibrahim Bacca. Kwa mfano ile ingesawazishwa, mwamuzi angetafsiri vizuri, Simba akapata penalti yao, ingekuwaje? Kwa hiyo kuna mechi ambazo Yanga alistahili kupoteza mbele ya Simba, lakini makosa ya waamuzi yalichangia Simba kuto kupata matokeo mbele ya Young Africans. Sasa tunasema mwenye nacho huongezewa, eh? Kwamba ukiwa leo na 5,000 ni rahisi kupata 5,000 nyingine kupitia 5,000 ulionayo. Ila ukiwa huna 5,000 ni ngumu kupata 5,000 nyingine. Sawa? Kwa sababu utatafuta kwanza uwe nayo hiyo ulionayo. Sasa nairudisha hapa kwenye mpira hivi. Yanga wanapata bahati ya quality walio nayo. Kwa kila ambacho wanakifanya hata kama ni makosa kinaonekana ni kizuri mbele ya waamuzi, mbele ya watu wengi. Na ndio maana ilifika wakati ukimwambia mtu kwamba Yanga haichezi vizuri, hakuelewi kwa sababu anaona timu inashinda. Sawa, eh? Timu inapata matokeo, haicheziji vizuri. Ukimwambia mtu kocha fulani sio kocha mzuri, anaona kama wewe sasa kocha mzuri wakati timu inashinda. Kwa mfano, wiki moja baada ya Yanga kumtambulisha Pedro Goncalves, niliandika nikasema moja kati ya makosa ambayo Yanga wamefanya ni selection ya Pedro Goncalves. Sio kocha ambaye anaendana na falsafa ya Yanga. Lakini angalia watu walinisema sana, of course kuna baadhi pia ambao walikuwa wengine ni viongozi walinitafuta kuniambia na sio nadanganya watu na nini. Lakini unaona mwisho wa siku Yanga siku wanaandika barua ya kumleta Mourinho, walisemaje? Wamegundua kuna changamoto ya kiufundi ambayo inasababisha timu inacheza vibaya. Sasa matatizo ya kiufundi ndani ya timu yanabadilishwa na kocha. Ndo anabadilisha masuala ya kimbinu na kiufundi. Ukiona mpaka watu wa nje wanaona kwamba kuna matatizo ya kiufundi, maana yake mwalimu anakosea hata kwenye selection ya wachezaji. Maana yake sio mwalimu ambaye anajua timu yake inachezaje na anatakiwa wachezaji wa namna gani, hajui. Sawa, ila hakuna mtu pia ambaye alikuja kunipa pongezi kwamba nilikuwa sahihi kusema Pedro Goncalves hakuwa kocha sahihi kwa Young Africans. Umeelewa, eh? Na mara nyingi vitu vingi vya Yanga nikivisema huwa sijui ni nini, ila mara nyingi huwa nakuwaga wa kwanza kwanza. Sasa ile watu wengine wanaanza ndio maana watu wa Yanga wengi wananichukia kwa sababu wanakuwaga wa kwanza kwanza, lakini mwisho wa siku vinatokea vile ambavyo nasema, ila hawaji kurecognize kwamba au jamaa bwana alisema. Umeelewa, eh? Romain Folz na yeye mechi yake ya kwanza tuna Mbeya City ana sare, niliwaambia hapa hamna kocha. Baadaye oh, mwalimu wa kocha mwaka wa mbele sio na nini na nini, mwisho wa siku wakaja kumtimua. Kwa hiyo mpira unahitaji pia utulivu mkubwa sana. Mimi binafsi naamini kwamba kuna mechi ambazo Yanga alishinda za dabi ambazo hakuwa anastahili kushinda, ila makosa ya waamuzi yalichangia wao kupata matokeo mbele ya Simba. Sasa currently walikutana Simba na Yanga, bado Simba ana nafasi nzuri zaidi ya kupata matokeo mbele ya Yanga kuliko Yanga kupata matokeo mbele ya Simba. Unajua hata juzi ile mechi ya sare ya 2-2, Simba wenyewe walifanya makosa tu, ila walikuwa wameshaimaliza mechi. Yaani walikuwa wanaweza kulipiza hata zile bao 5 kwenye mechi ya juzi pale Meja Isamuhyo, ila wao wenyewe walishindwa. Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game management. Ndio kitu ambacho Simba sasa hivi anatakiwa kupambana nacho. Yaani timu iwe na uwezo wa kumaintain pressure ya mchezo. Kama mmeshaongoza, namna gani mnapeleka zaidi pressure, wakati huo Mnajilinda vizuri. Ni kitu ambacho kwa Simba sasa hivi bado hukioni. Ila nafikiri taratibu taratibu kitakaa sawa, lakini kama Simba ingekuwa ina uwezo mzuri wa kufanya game management, mimi nakwambia ile mechi Yanga alikuwa hana uwezo wa kuchomoa ile mabao mawili.
Ngereza, ukitazama mechi ya nusu fainali Azam dhidi ya Yanga, lakini pia Simba dhidi ya Coastal Union. Baada ya nusu fainali tutegemee dabi nyingine au kuna mmoja ambaye ataharibu mmoja kwenda dabi?
Azam akicheza vizuri, akijikaza vizuri, Yanga anaweza asifike hatua ya fainali.
Ya Azam ambayo limepigwa 4 na
Hii Azam hii, unajua Azam kwenye mechi kubwa huwa mara nyingi wanacheza vizuri sana, na Yanga huwa inakuwa na makosa mengi pia mbele hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kama Azam watajikaza vizuri, I'm pretty sure kwamba Young Africans atatolewa kwenye michuano ya FA kama Azam watajikaza vizuri. Sijui kwa nini, ila mimi naiona kama fainali itakuwa ni Simba na Azam FC.
Fainali unaiona?
Itakuwa ni Simba na Azam FC.
Huyo ni Simba dhidi ya Yanga.
Sioni Simba dhidi ya Young Africans kwa sababu kwa makosa ambayo Young Africans wanayoonyesha mbele ya Azam FC ni ngumu sana kupona. Ni ngumu sana kwa sababu ya quality nzuri ambayo Azam FC wanakuwa nayo mara nyingi, lakini pia performance bora ambayo mara nyingi wanakuwa nayo kwenye hizi mechi za dabi.
Kile ukitazama huoni Yanga kwenye
Sioni, siwaoni Yanga hiyo. Siwaoni kweli Yanga. Labda wabadilike hizi siku tatu ngapi? Kwa sababu ile mechi zinachezwa mwezi wa 6 eh? Si ndio? Tarehe 20 Juni.
fainali tarehe 20.
20 kwa 21 mwezi Juni eh? Maana kutoka hapa kwenda mpaka hapo kuna siku kama almost mwezi. Sababu tarehe 19. Sio? Mpaka tarehe 20 mwezi ujao, maana kuna almost siku ngapi hapo? Zinakaribia siku 30. Ni muda mrefu. Huo muda labda unaweza kubadilika hapo na nini, lakini kama hawatabadilika wakawa na makosa haya haya ambayo nimeona dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya JKT. Sema tu hata JKT pia hawakuwa na quality nzuri, walikuwa na quality nzuri kwa namna ambavyo Yanga alikuwa anacheza kwenye eneo la ulinzi, bado walikuwa na uwezo tu wa kuconvert mabao, ila wenyewe hawakuwa na quality nzuri. Kwa hiyo kwa makosa ambayo nayaona, kama Yanga atayaendeleza, sioni kama anaweza kucheza fainali ya kombe la FA msimu huu. Nafikiri mbio zake zinaweza kwenda kuishia kwa Azam FC.
Unaweza ukaichambua vipi Yanga chini ya kocha Molin baada ya Pedro kuondoka?
Of course bado hakuna mabadiliko makubwa ya kitimu, ila tu sasa unajua tangu ameondoka Pedro, Yanga imeruhusu mabao mengi eh? Ameondoka Pedro eh? Yanga imeruhusu mabao mengi kwenye michezo miwili. Wameruhusu mabao matatu. Ni mengi zaidi wakati ambao Pedro akiwepo walikuwa consider hayo mabao. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni kwamba sasa hivi timu inacheza open sana, inacheza open sana, inacheza open sana kiasi kwamba mpinzani yote ambaye anacheza na Young Africans akiwa na uwezo wa kutengeneza vizuri nafasi, ana uwezo wa kufika vizuri kwenye eneo la kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo kwa awamu hii kwenye michezo ambayo amesimamia, unaona walau Yanga inafikika kirahisi tofauti ilivyokuwa chini ya Pedro Goncalves, lakini kwa sababu pia hata style of playing pia imebadilika. Unajua sasa hivi Yanga haishambuli sana kwenye transition. Juzi kuna bao moja alifunga kwenye transition, by the way, nadhani ilikuwa ni bao la Allan Okello mechi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini sio mara nyingi unaiona kwenye move za namna hiyo. Walau ina possess kuanzia chini mpaka juu kama ambavyo tumezoea ikiwa inacheza chini ya Nabi na Miguel Gamondi mwanzoni. Kwa hiyo aina pia ya uchezaji imepelekea pia wapinzani kufika mara nyingi kwenye lango la Young Africans.
Jana niliona umeweka pia andiko kuhusu beki Ismail Toure, kuna unasema kwamba wale ambao walisema Ismail Toure sio beki mzuri basi wanapaswa kuweza kumwomba radhi kwa sababu hii ni mashine kweli kweli.
Of course unajua wakati anakuja watu walikuwa wanaona sijui mzee, sijui nini, yalizungumzwa maneno mengi eh. Lakini miongoni mwa wachezaji bora na hatari kwenye ligi yetu kwenye eneo la ulinzi ni pamoja na Ismail Olivier Toure. Yaani na moja vitu ambavyo nawasifu Simba pia ni kwenye scout yao. Unajua Simba inaleta wachezaji wenye uwezo mzuri sana. Kwa bahati mbaya tu hawadumu. Lakini Simba inaleta wachezaji wenye uwezo mzuri sana. Kwa mfano, angalia sajili za msimu uliopita, nyingi zilikuwa sajili bora kabisa. Ila tu matatizo yao binafsi wakaamua kuachana nao. Sio? Angalia msimu huu wachezaji ambao wameingiza dirisha dogo, dirisha kubwa ndio kidogo walipuyanga wakufanya usajili mzuri. Lakini ukiangalia wachezaji ambao wameingiza dirisha dogo ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana kiasi kwamba wanaibeba timu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hata sasa hivi Mtu kama Ismail Olivia Toure ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mtu kwamba huyu ni mchezaji mzuri kama hajamuona akicheza, lakini unaona performance ambayo anaionyesha, mtu akikwambia labda ni beki ambaye wa kawaida, yani unamshangaa kwa sababu consistency ambayo ameionyesha ni kubwa sana, ambayo naamini hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kama anaweza kuionyesha. Kwa hiyo kwa wale ambao walisema Ismail Olivia Toure ni mchezaji wa kawaida, wamuombe tu radhi kwa sababu
Gereza, ulikuwa ukijaribu kuelekeza jinsi ambavyo performance kati ya Elie Mpanzu lakini pia jinsi ambavyo inaendana au inatofautiana vipi na Libasse Gueye.
nazungumza namna ambavyo Steve Barker amefanikiwa kuibadilisha Simba. Amebadilisha Simba kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi Simba inacheza kitimu, haichezi tena kwa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana unaona mchezaji mzuri anaanza kuonekana, mchezaji mbaya anaanza kuonekana kutokana na standard ambayo mwalimu ameitengeneza. Mi binafsi naamini kwamba kwa kile ambacho nakiona kwa wachezaji wote, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri zaidi kuliko Libasse pamoja na Anicet Oura. Mpaka saizi hawa wachezaji wote wamecheza zaidi ya michezo 15 kwa msimu, lakini Anicet Oura amefunga mabao haya 4, Libasse na mabao haya 5. Elie Mpanzu amehusika kwenye zaidi ya mabao 8. Zaidi ya mabao, hapo tunazungumzia mchango wa mabao. Sawa eh? Lakini angalia juzi baada ya Anicet Oura kupata majeraha, Elie Mpanzu acheza mechi 4 mfululizo nadhani mechi 4 mfululizo. Lakini kwenye hizo mechi zote ambazo amecheza Elie Mpanzu ametoa assist 3 na zote zimeenda kwa nani? Kwa Chama na Mesco. Umeelewa eh? Yaani manake akicheza Elie Mpanzu timu inasababisha athari kubwa kwenye lango la mpinzani kuliko akicheza Libasse na Anicet Oura, ambao wote hata kwenye uzalishaji tu wa mabao hawamkuti. Yaani ukiunga mabao ya Elie ya Libasse ya Oura hawamkuti nani? Elie Mpanzu. Lakini kama Elie Mpanzu ameweza kutoa assist 3 kwenye michezo minne tu, manake akipata muda mwingi wa kucheza kama ambavyo Anicet Oura na Libasse wanapata muda mwingi wa kucheza, inawezekana akaja kuzalisha mabao mengi kuliko wachezaji wangapi? Wawili. Sasa hicho pia ni kitu ambacho watu wengi hawakitazami, ila wanampenda sana Libasse kwa sababu ya kasi, zile chenga chenga anazopiga na nini. Watu wanampenda sana Oura kwa sababu ya vile viudambu udambu, yani akichukua mpira amepiga toba, amefanyaje nini, unajua zile ndio watu ambazo wanapenda. Lakini unapozungumzia athari ya mchezaji kwenye mchezo, Elie Mpanzu anauasili mchezo zaidi akicheza kuliko Libasse na Anicet Oura. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji muhimu zaidi Simba kuliko Libasse na Anicet Oura, ila bado tu mwalimu hajajua namna ya kumtumia na awe na potential zaidi, ingawa walimu sometimes wana imani zao. Kwa mfano, unamwona Selemani Mwalimu kwenye michezo mitano au sita hivi karibuni amefunga zaidi ya mabao, amefunga nadhani kama mabao kama 4 fulani. Tuseme tangu ametoka kufungiwa amefunga mabao 4 nadhani, sio? Mpaka saa hizi. Lakini mwalimu huwa hampangi kwenye kikosi cha kwanza, mara nyingi anaanzia bench. Na jana ni mechi yake ya tatu mfululizo anatoka bench anarudi ana score, kwa sababu imani yake haiko pale. Na kwa nini haiko pale? Kwa sababu anamhitaji Elie Mpanzu kwenye kikosi cha kwanza wakati ambao timu inataka kucheza na force number 9. Kwa sababu anajua ukiwa na Elie Mpanzu, kasi, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kufunga, vyote unavipata on time, movement zake vyote hivyo unavipata on time. Unaona, unajua ile pasi ambayo alitoa kwa Elie kwa Chama ile akafunga ile bao fulani hivi la kidunia lile ambalo alifunga dhidi ya Young Africans. Unajua ile sehemu, unaona lile eneo lile, Mpanzu ile wakati ile pasi ambayo alipiga kwa Chama. Yaani ile pasi kila mchezaji anaweza kucheza. So kila mchezaji angalia namna alivyochop ule mpira. Angeucheza ule mpira vibaya ungeenda mbali. Lakini alishaona mtu anavyo move akachop mpira pap ukadondoka pale kamba, maisha yamebadilika. Kwa hiyo sometimes mpira unahitaji pia akili kutazama, mpira unahitaji Utulivu pia unavyoutazama na kuanalyze. Ukikaa kichwa kichwa hapo utaanza kujikuta sasa unaanza kutuambia Lebase mzuri kuliko Elie Mpanzu. Walimtabiria mabaya. Walizungumza vitu ambavyo kwake havikuwepo, lakini pia inawezekana hawakuwa wanamfuatilia vizuri huko alikotoka kabla ya kuja kujiunga na klabu ya Simba. Yes.
Tumalizie na hili la Bakari Nondo Mwamnyeto. Ulimsikia Baka akizungumza kuhusu kapteni, anasema mashabiki wa Yanga Afrika kidogo ni kama
Unajua hilo kwanza, hilo mimi sitaki kuwalaumu mashabiki. Mashabiki wanatekeleza majukumu yao.
mashabiki
Wanatekeleza majukumu yao. Yaani hiyo kazi ya shabiki ni kuzomea na kushangilia. Sasa kama ufanye vizuri ufanyweje? Kama ufanye vizuri ufanyweje?
Sasa wamemtoa kapteni kwenye mchezo.
Yaani kuna msemo mmoja unasema ukiona kitu, yani tunasema, yani ukiona maneno ya watu yanasababisha uache kitu fulani, basi hicho kitu hukupaswa kukifanya. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto kama mpaka leo hii anatolewa mchezoni na mashabiki, basi sio mchezaji mwenye ukomavu wa kutosha. Kwa experience alionayo, hii vitu anapaswa kuvichukua kama ni vitu vya kawaida, ni challenge za kawaida hizi kwenye mpira. Unajua mpira una interest za watu wengi. Una interest za watu kifedha, una interest za watu kihisia, una interest za watu kwa mambo mengine mengi. Unachopaswa kufanya ni kutekeleza majukumu yako. Sawa? Watu wakikusifia sawa, hawajakusifia sawa, lakini haufanyi ili usifiwe. Unafanya ili ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo wakati unapambana ufanye kitu kizuri, kuna mistake zinaweza kutokea. Sasa zile mistake zikitokea inabidi uridhike, ukubali nazo, ucheze mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye hili ni jambo ambalo hapaswi kulichukulia personal. Hapaswi kulichukulia personal kwa sababu mpira jinsi ulivyo hauwezi kucheza kila mtu akafurahishwa na wewe. Wapo ambao watachukia na unachokifanya na nini, lakini kuna wengine wanaangalia zuri, wanaangalia mabaya tu. Unataka kuniambia Bakari Nondo Mwamnyeto hajawahi kufanya vizuri Yanga? Ashawahi kufanya mengi mazuri, lakini watu hawajaona kwa sababu watu huwa mara nyingi mazuri yako wewe hawana shida nayo, wana shida na mabaya yako. Hata sisi wachambuzi sometimes unaweza ukaipambana wiki nzima ukawa unaisifia timu fulani, ukaikosoa tu mara moja, watu wakakuchukia. Sawa? Kwa sababu pia ukweli unauma. Ukweli unauma. Kinachomtesa Bakari Nondo Mwamnyeto saizi ni kwa sababu ameambiwa ukweli. Ndio maana anafanyaje? Anaumia. Lakini yeye ni mchezaji, anapaswa kukomaa na kucheza. Hivi ndivyo vitu vya kawaida tu. Kama wewe leo unasema ukiwa Simba, ungekuwa Ahly. Zipo timu unafanya vibaya mpaka hata viongozi wanakutoa nje kabisa. Kwa hiyo nafikiri kuna kila sababu za yeye kuchukua hii kama ni challenge ya kawaida kwenye mpira. Lakini pia kama vitu kama hivi pia vinamtoa mchezoni, manake aondoke Yanga kwa sababu maisha ya Yanga yako hivyo. Yaani kama hawezi kuhandle pressure za namna hii, aondoke tu Yanga sasa, kwa sababu Yanga ikifanya vibaya vitu kama hivi huwa vinatokea mara nyingi. Sasa kama yeye anafikiri kwamba kila siku ni siku za furaha tu, basi inabidi alisahau hilo.